Mtu asiyekuwa na maneno yenye neema akiingia kwenye chama cha vijana kinakufa, akienda kwa wamama chama kinakufa, akienda kwenye kwaya kwaya zinakufa. Maneno yake hayana neema, maneno yake ni upanga, maneno yake yanagawa, maneno yake ni matengano, anatawanya watu. Usifikiri nyota yako itang'ara kwa mpango huo. Ukiwa na maneno yenye neema ofisini kwako, waseme mwiteni mama fulani, mwiteni dada fulani, mwiteni mzee fulani, hapa ndio mambo atakaa sawa. Atasema neno moja tu rahisi tu, halafu mambo yote yanakuwa sawa. Kwa nini? Nyota yake inang'ara. Bwana asifiwe sana. Nyota yake inang'ara. Bwana asifiwe.